Biashara imekuwa chini kiasi, I can only afford that. Wewe acha upuzi. Unajua hiyo kidney tulitoa kwa bibi yangu.
Iliwekwa.
Usinibebe ujinga. Usinibebe ujinga. Usinibebe ujinga. Kidney yangu nilipeleka wapi?
Madam, hebu kuja.
The madam. Wachana yeye.
Niachilie, afanya mkosane, unarekebisha. Hebu kuja wewe madam kidogo.
Wachana madam. Wacha huyu hata ni kumsaidia amenisaidia hata.
Nataka uniambie huyu umetoana na yeye wapi? Umetoana na yeye wapi?
Ni nini?
Tumetoana na tumepatana na wewe.
Si umwambie tu mahali ulipeleka kidney.
Kuja. Kidney gani?
Kwani
Mimi naenda.
Wewe nipe kidney yangu. Unipe kidney yangu.
Nakwambia naenda. Oh, unanislap.
Nipe kidney yangu. Unipe kidney yangu.
wachana na mimi. Mimi unijui na sikujui.
Wachana na za wengine. Wachana na za wengine.
Umesikia?
Umetukuta tukiwa na amani alafu unatuletea.
Wewe unajifanya tuko mgonjwa hapa unaibia watu makidney.
Unajifanya niko mgonjwa, umenijua miaka ngapi?
Hebu achana na mimi. Mimi sikujui.
Umenijua miaka ngapi? Umenijua miaka ngapi ndio nakuuliza?
Hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi.
Kama upati ndoa, enda utafute ya kwako, wachana na ingine.
Kama hii ndio ndoa, nani amekwambia na hebu achana na mimi.
Wachana na zingine, sawa?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sisi hata ndo nimeanza kuifikiria.
Nini hujawahi ona? You know my body?
Sikatai.
Si umwangalie uone kama alitolewa. Unajua maybe hata hakutolewa.
Nataka kuiona.
Mbele ya watu.
Si mbele ya watu, si mkiwa wawili.
Nataka, naitaka.
Uongo yako. Tuende kwa nyumba.
Hakuna kwa nyumba, naitaka saa hizi.
Si hapa.
Ningetaka kuiona at least nijue.
Nakuambia si hapa. Unanielewa?
Toka uende.
Unanielewa?
Nataka kidney.
Nasema si hapa, twende nyumbani.
Hapana.
Twende kwa nyumba.
Nataka kuiona saa hizi.
Twende kwa nyumba.
No.
Si hapa. Twende kwa nyumba.
Hapana.
Na since hutaki kusikia.
Hadi unaniita dem. Dem.
Sasa kama hunisikii,
Dem.
unataka nikwambie aje? Sasa wewe baki na yeye mkiongea na yeye, si ndivyo ulikuwa unataka?
Hebu achana na mimi.
Si ulikuwa unataka hivyo?
Hebu we.
Ulikuwa unataka hivyo?
Nilikuwa nataka hivyo, hebu niwachilie, hebu niwachilie.
Ulikuwa unataka hii ndoa iishe?
Sikutaka.
Si ndivyo ulikuwa unataka?
Hebu achana na mimi.
Amenisaidia.
Kaa kando kwanza.
Amenisaidia.
Akae kando nini na nimekuja kumfungua macho.
Kukusaidia na nini? Kukusaidia na nini?
Amenisaidia.
Unamfungua macho ya nini ya kuharibu ndoa?
Ajue unauzanga kidney.
Aya.
Labda hata si yangu pekee.
Nimeuza ya nani?
Labda si yangu pekee. Labda
Nimeuza kidney ya nani?
Si umeuza yake?
si yangu pekee.
Kwenda huko.
Labda si yangu pekee.
Ya nani?
Labda si yangu pekee.
Wewe ndio unajua mahali zinauzwa.
Wewe ndio unajua soko mahali iko na utarudisha kidney ya wenyewe.
Si mimi
That's what I can tell you.
yenye niliwekwa ama nyingine? Hivi ndivyo ulikuwa unataka?
Hebu niwachilie.
Na hizo 10K zako, si ndio?
Hebu wachana na mimi. Mimi wacha nikwambie mimi ni fire. Umesikia?
Fire, fire ndio kusema nini?
Mimi ni fire eh.
Nini? Aya. Nini sister? Kuja unionyeshe.
Eh?
Nakwambia ukae kando.
Nataka kidney yangu.
Kaa kando.
Nataka kidney.
Kaa kando.
Sky.
Wachana na yeye.
Na sina time ya kubishana na wewe.
Wachana na yeye. Ile vitu umemfanyia it's enough.
We, hebu twende nyumbani.
God.
Wachana na yeye na usimgonge.
Twende tuongee kwa nyumba. Twende kwa nyumba. Na uache hizi drama ambazo unafanya hapa. Twende tuongee kwa nyumba. Sababu hiyo sio maneno ya kusiri ukiambia watu.
So ni ukweli uliuza
Nimeuza nini?
kidney?
Kidney niko nayo iko kwa mwili yangu. Kwani ulikuwa unatolewa iuzwe?
Ni gani hiyo mnaongelelea na huyo daktari wako? Ni gani hiyo?
Daktari mgani? Mimi kidney yako iko kwa mwili wangu. Na sasa mimi nimeenda utanipata nyumbani. Sitaki drama hapa. Nimeenda, si nimefaulu venye ulikuwa unataka. Na kuongelesha.
Nini?
Is that all you wanted?
Hebu achana na mimi.
Si ndivyo ulikuwa unataka?
Hebu achana tu na mimi.
Ndivyo ulikuwa unataka?
Hebu achana na mimi. Mama, hebu acha kulia.
Ndivyo ulikuwa unataka? Mimi nimeenda, anajua jirani yangu.
Tiga wanuma.
Na wacha nikuambie, kama ulikuwa umetumwa uharibu hii uhusiano, basi pia mbebe uende na yeye. Na no wonder huwezi pata hata muda hata nyama, hata labda hata umegonjeka. Ama ulikosa bwana, unaenda ukiharibu boma za wenyewe.
Hebu achana na mimi. Umesikia?
Kama yako ilikuwa shida ama umeshindwa kupata ndoa yako, wachana na za wengine.
Hebu achana na mimi. Tafadhali, hebu achana na mimi. Mimi unijui na sikujui.
Wachana na za wengine.
Umesikia?
Umetukuta tukiwa na amani alafu unatuletea.
Wewe unajifanya tuko mgonjwa hapa unaibia watu makidney.
Unajifanya niko mgonjwa, umenijua miaka ngapi?
Hebu achana na mimi. Mimi sikujui.
Umenijua miaka ngapi?
Umenijua miaka ngapi ndio nakuuliza?
Ebu achana na mimi, ebu achana na mimi.
Kama upati ndoa, enda utafute ya kwako, wachana na ingine.
Kama hii ndio ndoa, nani nimekwambia na ebu achana na mimi.
Wachana na zingine, sawa? Mi hata siwezi pata taka mtu kama wewe amekonda hivyo. Huyu wangu amekula, ako na mwili at least.
Ndio maana unamuibia kidney.
Namuimbia kitu nipeleka wapi? Kwenda wewe.
Tawe ishia. Mimi kesho. Pole mama. Chakulia. Chakulia mama. Hebu tulia ndio tuongee. Na Blessing. Yes. Simama. Na usilie. Sawa, juu mimi nataka kuongea na wewe. Sawa? Sawa. Where is your bag? Umetupa wapi bag? Shika. Nikuulize. Ati ulitolewa kidney, ulitolewa kwa nini?
Aligonjeka. Alikuwa anagonjeka. Alikuwa anaenda hosi akiwa peke yake. Siku moja tukaamua tuende.
Hebu tuende tu pole pole. Usikimbize, niko hapa leo hadi kukusikiza. Bwanako ndio utolewe kidney. What nini, hebu nipe hiyo journey ndio ifike point ya wewe kutolewa.
Amekuwa akigonjeka kwa muda.
Mzee sasa.
Anagonjeka, namwambia tu aende hosi. Anaenda.
Kugonjeka wapi? As in kisema ni mgonjwa.
Tu mwili tu. Vile tu mwili inasumbuanga mtu. Ikafika point sasa hata tukimpeleka, sasa ndio niamue pia mi niende na yeye, alikuwa amegonjeka tu kabisa. Ndio tukaenda, daktari venye tu alimfanya nini, alimwangalia, akaamua tu ni kidney moja ina fail. Na sasa hata ilikuwa stage ya mwisho, tulinote tukiwa tumechelewa. Na ndio tukaamua naweza tolewa moja. Juu unajua mimi nampenda, si ati nilikuwa nampenda juu hata saa hizi ni venye tu nimejua mambo yenye amekuwa akinifanyia. Na ndio nikaamua nimtolee yangu.
So alikuwa anagonjeka gonjeka akaenda hosi. Hiyo time ya kwenda hosi, mlienda pamoja ama alienda peke yake?
Hiyo ndio tubreakiwe news tusikie ni kidney. Tulikuwa na yeye.
Anasema mara ya kwanza ndio mjue ako na kidney failure.
Hapana.
Were you together?
Hapana. Sasa nilienda tu ndio tukaambiwa ni sasa ni hiyo kidney failure ndio tulikuwa naye, lakini amekuwa akienda, alikuwa anaenda hosi akiwa peke yake.
Okay. Akaambiwa ni hosi gani ilisema ako na kidney failure?
Ilikuwa private ingine hapo alikuwa anaenda.
Ndio ilibreak ikasema ako na kidney failure, si ndio? Doctors walisema is it something that anaweza anza dialysis ama walisema nini?
Hapana, tuliambiwa hawezi enda dialysis juu ilijulikana tukiwa tumechelewa.
Oh, julikana mkiwa kama umechelewa. Okay. Ndio ifike point ya wewe kwenda kutolewa. Alienda akaambia maybe the family members waone kama kuna mwenye anaweza match na yeye ama it was only you mwenye alikuwa involved on this?
No, hata hakuambia familia yao. Familia yao ilijua tu already nikiwa nimetolewa.
Haku involve familia yao and you, okay mama, let me get you clear. Hii time yote unajua kitu kama kidney failure si homa ati unaweza nyamazia. Hamukufikia point ya kuinclude wazazi?
Unajua anasemanga hataki kusumbua familia yao. Sasa hata hizo nini, hiyo clinic zenye amekuwa akiattend, tumeuza vitu mingi sana za nyumba. Tulikuwa na ng'ombe, bado tuliuza. Saizi by the hata venye tumebaki si venye tulikuwa. Tuko chini.
Tuko chini, umeuza ndio apate matibabu. So wewe ndio ulienda ukafanyiwa test ukamatch and you are like let's do this.
Daktari tu alisema tumematch.
Bado okay, hii mambo mulienda bado private?
Tu hiyo hosi.
Who recommended you go to that hospital? Nani alisema muende kwa hiyo hospital?
The husband.
Bwanako ni yeye.
Na hii time yote
Hata ningemwambia tu change tuende pahali pengine,
maybe affordable, hizi public bado ziko na matibabu poa.
hakutaka. Hakutaka.
Yeye alisema nataka tu private.
Na ni alichagua tu hiyo. Hakuna hosi ingine alikuwa anataka.
You didn't suspect anything fishy like unajua ugonjwa zingine inafikanga hata kama mko na pesa mnasema wacha twende hata kama ni hii hosi, twende hii, hata kama mwende ni Kenyatta ama place ingine.
No.
Hamkukuwa na hiyo idea. Yeye alisema we want to settle with private.
Na venye sasa tuliambiwa ni kitu imeenda haraka, ndio maana hata sikutaka bado akae sana. Alikuwa anasema naumia.
So alikuwa anasema anaumia na huku unataka kuona bwanako akipitia hiyo journey yani.
Yeah. Sikuwa nataka ya, unaona sasa tumekuwa akienda tu hosi kabla sasa tubreakiwe hiyo news. Anakuja, alikuwa tu anakuja, sio alikuwa anasema lakini alikuwa anasema ni painkillers za kumtuliza. Hiyo sasa wakati ndio tukaenda sasa tukaambiwa ni kidney failure.
Kidney failure. Na hii time yenye umeambiwa kuna kidney failure, nimesikia ni mtu wa kukunywa pombe. Aliendelea kuikunywa bado ama aliacha?
Hakuacha. Hakuacha.
After umempea kidney yako bado anakunywanga?
Eh.
Hey. Sawa mam. But sasa unajua ukitolewa kuna scar huwa ina okay, hiyo time ya kutolewa uliiona hiyo scar?
Niliona, lakini for now hata ndo nimekuja kujiuliza maswali. Hiyo scar haionekanangi na yangu bado iko. Yangu bado iko.
Okay, so right now you have known the truth, the kind of a man ulikuwa umeolewa. What will you do juu bwanako yeye amekataa, but ni ukweli alikutolea kidney akauza. Juu messages zimesema tu vizuri mwenye wana negotiate naye akimwambia tulikuwa tumesema ni 50-50 na kidney ilikuwa ya bibi yangu. We don't know if it's you ama kuna bibi mwingine pia maybe anafanya hiyo biashara, maybe you are too many, hatujui msema ukweli ni nani, si ndio? So what will you do? Kidney yako ni ukweli iliuzwa. What's the process?
Mi tu nataka justice. Kidney yangu nirudishiwe.
So what do you want?
Nataka nipate hiyo kidney yangu. Juu sasa niko na watoto. What if hii ingine ifail? Nitafanya nini? Huyo ni yeye nilikuwa nafikiria ati anaweza support watoto. Lakini unaona hata sasa hata ni kuiuza naiuza, hakuna venye. Juu hata hiyo kitu bado ni hati, ni ukitolewa hiyo kitu. Lakini sasa mi nilitoa juu ya venye nilikuwa nampenda. Sikufikiria atanifanyia hivi. Hata sikuwahi fikiria nauzanga vitu kaa hizo.
Anafanyanga kazi gani?
Ni huwa anafanya kazi ya spa.
Bwanako?
Eh.
Oh. So pia inarudi na mambo ya beauty.
Eh.
Na after umetolewa kidney, did you see maybe improvement ya bwanangu kuna vile amekuwa na pesa, kuna some changes kwa nyumba, huyu mtu ni kama kazi imekuwa poa. Did you see those signs like kuna vitu zimebadilika kwa nyumba?
No.
Vitu ziremain to the same?
Eh. Saizi hata nakwambia ziko worse. Saizi maisha yetu imerudi chini kabisa. Kabisa.
Huwa anasaidia watoto?
Watoto anawasaidia, lakini sasa huyo mwenye ako shule hata school fees hatujalipa. Na shule zilifunguliwa.
Guys, sasa ikifika hapa mtu hufanya nini guys? Ebu can you advise me, cause tell me why someone anakuja kuambia yeye ni mgonjwa, unatolewa kidney, alafu mtu anafanya biashara. Can we retrieve that kidney? Juu unajua mama yeye alifanya because of out of love. Ukipenda mtu you can do anything, but the signs are so many juu huyu hakuwahi, the husband did not involve the family members, they went for a private hospital. Bwana alikataa waende public. Guy, mam, ni vile tu ulikuwa umefunikwa na mapenzi juu mtu mi husikia dialysis kuna public hospital is the best, si ndio?
Eh. Ya hakutaka public.
Hakutaka public.
Eh.
Alichoose tu hosi yenye tutaenda.
Hosi yenye tutaenda. So we don't know how many kidneys amekuwa akiuza. We don't know kama ameinvolve even the family members. Ni vile tu hakuwahi kuambia. Si ni ukweli? So will you continue living with this person? Ama what's your next step?
For now juu watoto wako kwa nyumba. Si ati mmoja ako shule, huyo mwingine ako daycare. Tawapea time wafike, niende niwachukue tu nirudi kwetu. Juu kwetu sikuwa nimefukuzwa. Siwezi kaa na mwanaume kaa huyo. Huyo ni mnyama. Unawezaje jua hata kama mtoto anaweza chukua na auze?
Hauwezi jua. Sawa basi, nimesikia. And I'm so sorry for what has happened. It was never meant to happen like this, but mi husema nikipata na watu mi hupeana zawadi. Si ati niko na wascam by the way. But mimi napenda watu wenyewe, couple wenye they're loyal, they're faithful, they're truthful, they have no secret, they are very clean. Sawa.
Hata yangu nilikuwa nasema ni clean. Singefikiria by the way.
Sasa unajua sasa yako it's involved, si ati he's cheating, we don't know if he's cheating, but chenye tumepata ni bwana yako kuna kitu yenye anafanya si halali.
Singe suspect. Juu hata hizo pesa zenye aliuza hiyo kidney, alifanya nini nazo? Alifanya nini nazo? Tumekuwa tukiuza vitu za nyumba. Pesa alipeleka wapi?
Kidney iliuzwa. Will you involve the family members to tell them what their son did to you? Ama unataka nini mama?
Mi tu nataka justice. Mtu tu ajitolee, ajue tu venye kidney yangu nitaweza ipata nirudishiwe. Juu hata nikiinvolve familia yao na anasemanga hataki kusumbua familia yao. By the way hatakangi kuingiza mambo zake kwa familia yake. Hapendi hata.
Mama Blessing, nikuulize, pole kwa kukuuliza, but since ufanyiwe hiyo operation, it's like how many months kutoka hiyo siku?
It's one year.
One year.
Yeah.
One year as we talk right now.
Yeah.
Na hukuwahi suspect uone bwanangu hata kama watu hupona amepona haraka hivi?
Sikuwahi. Sikuwahi.
Hukuwahi kabisa kabisa. Na hajai change tabia?
No.
Are you in good terms with the family members? Kwa side ya mzee?
Tuko sawa.
Okay. You tell me why if someone loves you, mbona akufanyia kitu kama hiyo?
Hiyo ndio swali sasa najiuliza saa hizi.
Na hamjai kosana ile ya maybe this person hata kama ni kufanya revenge.
No. Hapana.
Sawa basi. At least we have known the truth. Utajua mtu mwenye unaishi naye nyumbani. I hope hatauza hii ingine yako. Si ndio? Hatujui kama yake hata yeye mwenyewe aliuza.
Eh. Eh.
Hatujui kama ni hiyo, that's the kind of a business na nakudanganya kwa spa. Hiyo spa ushaienda yenye anafanya kazi?
Hapana.
Unajua mahali iko?
Hapana.
Mama, kwani unakaa kwa giza? Yani you don't know anything about him.
Wewe unasemanga tupe mtu space, usiingililie business yake sana. Juu kuna watu hawapendi kuingililiwa. Mi ananiambianga iko tao.
Mahali penye haujui.
Eh.
Gai fafa. Sasa hebu niambie, what do you want me to help you with?
For now ningetaka
Sitaki useme nikuache hapa nikuache hivi uanze kusema aki Suzy mlikuja mkaniharibia hivi na hivi sijui vile nitafanya. Hebu tell me ungetaka mimi nikusaidiaje on my side.
Usaidizi yenye ningetaka kutoka kwako tu niambie tu venye nitapata hiyo kidney back. Tu nirudishiwe. Yeah.
Will you go and report?
Inaweza enda kuripoti. Lakini sasa itaanza hiyo nini, hizo steps za kuripoti nitaanza wapi?
Mi si So unaenda tu police station unaambia chenye kili happen. Si ni ukweli ulitolewa?
Eh.
Uko na hizo karatasi za kudonate kidney yako?
Eh, niko nazo zote.
Yeah?
Niko nazo zote.
'Cause kama mtu anaweza kufanyia unyama kama huo, you should rot in jail. Juu hatujui amefanyia watu wangapi huku nje. Hatujui ni kazi nyingine yenye anafanyanga yenye zenye hatujui. Si ndio? So will you continue living together with that person as you get justice, ama?
No. For now tu siwezi. Siwezi.
What will you do?
Mi nitachukua tu watoto nirudi home. Nirudi kwetu.
But you want justice.
Yeah.
Ile advice mimi naweza kuambia ni hii. Huwezi chukulia sheria mkononi mwako, si ndio? Regardless of how painful it is, kuna sheria. You can enda uripoti, enda uchukue OB, waambie chenye kilikuhappenia, and then they can guide you, or I can talk with my boss nimuulize the procedure yenye unaweza tumia, yenye unaweza pata haki yako. Jujue kama sitaki mambo ikuwe ati maybe mzee wako ako na pesa ile side upate hujapata justice on the other side. I can talk with my boss kama ako na lawyer mwenye anaweza kusaidia na hii kesi mpaka upate justice. Ni sawa? Na mimi nitasimama na wewe kama mama.
Nitafurahia.
Ni sawa? You give me your phone number, then we will communicate. Sawa?
Sawa.
Niandike namba yako hapa. Sawa. I'll give you a call by the end of today. Just make sure that watoto wako safe na wewe uko safe.
Thank you.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.